Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili, mimea isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na maradhi mbalimbali, na wengine unakuta kwamba wamekuwa wakitibiwa sehemu huku, baada ya muda mfupi tatizo linajirudia. Wengine wametumia madawa mengi, lakini mwisho wa siku madawa haya yanakuja kuleta madhara mengi sana, na kwa sababu kuna baadhi ya maradhi yamekuwa sehemu zingine yanakuwa kama yanatulizwa na hayaponi kabisa moja kwa moja. Lakini tukushauri kama wewe una changamoto hii, fika kwenye kituo chetu cha Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili ambacho kinatibu kumaliza tatizo na si kutuliza. Na Song'wa Traditional Clinic imesambaa Tanzania nzima, lakini pia mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo tukushauri mkoa wote wewe wasiliana na sisi, utaweza kupata tiba ya kumaliza. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na ugonjwa wa fungus. Fungus ni ugonjwa ambao umekuwa ukiwatesa watu wengi. Unasikia miwasho sehemu za siri, au wakati mwingine kutokwa na mapele ambayo fungus ukikaa muda mrefu inaingia kwenye damu, au wakati mwingine inafika hatua wa bakteria wa fungus unapozidi kukaa nao wanatengeneza ugonjwa mwingine wa PID, pelvic inflammatory disease. Ni kuvimba kwa mirija ya uzazi kwa kina mama. Na hali hii inapojitokeza kwa kina mama, unakuta kwamba anapokaribia period anakuta anasikia maumivu makali kwenye nyonga, aidha upande mmoja au pande zote mbili. Lakini nje ya hilo unakuta anatokwa na uchafu, unaweza kuwa mweupe au kawa ni mwepesi au ni mzito kama cream fulani, na wakati mwingine unaweza ukatoka kama umechanganyikana na damu. PID ni kuvimba kwa mirija ya uzazi, wengine wanaita uvimbe maji. Hii ni kutokana na kuishi na ugonjwa wa fungus au UTI kwa muda mrefu. Na unakuta watu wengi wanatumia UTI, dawa za UTI au za fungus bila kuzitibu kupona. Mwisho bakteria hao wanaingia kwenye mirija ya uzazi na mwisho wa siku inakuja kusababisha shida hii. Kuna kina mama wengi wamekosa watoto kwa sababu ya ugonjwa wa PID. Lakini pia nje ya hilo kuna watu wengine wanapata shida ya saratani ya shingo ya kizazi kwa sababu ya kukaa na ugonjwa wa PID. Kwa hiyo kama una changamoto ya PID au una shughuli ya UTI fungus kwa muda mrefu, au una changamoto ya vidonda vya tumbo, una changamoto ya hepatitis, lakini pia yawezekana una homa ya ini, lakini pia yawezekana una changamoto ya kisukari, lakini yawezekana pia una changamoto ya ugonjwa wote. Kwa tatizo la PID tuna dawa yetu inaitwa Lonzwe ambayo inamaliza changamoto hiyo. Lakini pia kama wewe umekuwa ukiteseka na tatizo la kisukari, tunayo dawa yetu ya Song'wa. Dawa ya Song'wa ni dawa ambayo inatibu tatizo la sukari, kutibu kongosho lianze kufanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin, na insulin iweze kucontrol sukari kwa mfumo ambao Mungu ameutengeneza. Yamkini inawezekana pia wewe uko na changamoto ya tatizo la bawasiri, kutokwa na kiuvimbe au kinyama sehemu ya haja kubwa. Tunao dawa yetu nzuri sana ya Ngumbo. Dawa ya Ngumbo ni dawa ambayo inatibu tatizo la bawasiri, iwe ya ndani au ya nje, tatizo hilo linamalizika bila ya kufanyiwa operation ya aina yoyote. Kwa hiyo tukushauri kama wewe ume tatizo la namna hiyo au na changamoto hiyo au ni ndugu yako, basi umwelekeze Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili ambacho kinatibu kumaliza tatizo na si kutuliza tatizo. Lakini tunapatikana Tanzania nzima kama nilivyosema. Kwa hiyo kama ni wewe au ni ndugu yako ameteseka na magonjwa haya au wakati mwingine amekosa matumaini, tukushauri uweze kutembelea kituo chetu na unapiga namba yetu kama unavyoona hapo chini kidisplay, piga namba hiyo. Lakini mtandao wa kijamii andika Song'wa Traditional Instagram, Damaki TV YouTube, lakini pia unaweza kuendelea kutufuatilia pia online kwa Damaki Radio, tuna radio yetu pia, unaweza kuendelea kupata habari zingine zaidi. Afya yako jukumu letu.